Hebu niambie, ukiachana na matumizi yale tunayoyajua sana vijana kuhusiana na ulimi, ni matumizi gani mengine ambayo ya ulimi unaoyafahamu? Sasa tukiachana na hapo, mimi leo nataka nikwambie kuhusiana na kazi ya ulimi ambayo wengi sana tumekuwa tukiidharau na hatujui, kwa sababu ni taarifa ambayo inakuja bila sisi wenyewe kuelewa. Sasa hivi unajua kama ulimi unaweza ukakusaidia wewe kujua ni wakati gani na muda gani sahihi wa kusafisha meno yako? Iko hivi, meno yetu kawaida yako smooth kwenye midomo yetu au kwenye vinywa vyetu, lakini inapokuwa unagusa ulimi wako kwenye jino na unakutana na roughness, basi ujue ndio muda sahihi wa wewe kwenda kusafisha meno yako hospitali. Usikazane kupiga mswaki kwa sababu haitakusaidia. Ukiona mpaka ulimi unacheza na kugusa sehemu ambayo ni rough, basi ujue tayari unatakiwa uatende hospitali kwa ajili ya kuyasafisha meno yako. Sasa hebu niambie kwenye comment, matumizi gani mengine ya ulimi ambayo unayajua ukiachana na yale ya kuonjaonja vitu.